Kaela, kama nilivyokuahidi katika Jahala sehemu ya kwanza, nitakuwa na Bi Konie Francis, yeye ni meneja kitengo cha uitikio masuala ya dharura mtandaoni kutoka TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Na msingi wa mazungumzo yetu siku hii ya leo tutakuwa tunagusia kampeni ya kuelimisha wananchi juu ya matumizi sahihi na salama ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ndio msingi wa mazungumzo yetu, tutagusia hapo. Kwa hiyo kaa tayari kwa kujua kitu gani sasa kinaweza kufanyika ili kuepusha yanayoendelea mitandaoni ambayo tunasema sio halali. Maanake Watanzania wanaonekana kama wamekurupuka kutumia mitandao, wanaitumia visivyo, tofauti na mataifa mengine ambayo yaliyoendelea wanatumia mitandao kwa nia ya kuleta maendeleo kwenye jamii zao. Na sasa moja kwa moja nimkaribishe Bi Konie, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Tukizungumzia masuala zima la mtandao kwa Afrika ni maeneo mengi sana yanatumia kwa kasi mtandao na matumizi yake yameonekana mengi sana kwa mataifa baadhi ambayo yamegutuka na kujua umuhimu wa mitandao yanatumia kwa tija, lakini kuna baadhi ya mataifa mengine wanatumia mitandao kwa njia ya kufanya utapeli, lakini pia matusi. Kwa hiyo nataka kufahamu pia kutokana na kasi hii ya mitandao kwa kasi kuingia Afrika na kutumika kwa kasi kwa baadhi ya nchi, tuje kwa Tanzania, hali ikoje kwa matumizi ya mitandao?
Asante sana. Naweza nikasema hali kwa Tanzania kwa kuitikia ni nzuri, kwa sababu tukiangalia takwimu zetu mwaka 2005 tulikuwa tuna watumiaji takriban milioni 5 tu ambao walikuwa wanatumia internet. Lakini kwa takwimu ambazo tunazo sasa za mwaka huu 2016 mpaka mwezi wa 6 tuna watumiaji wa internet zaidi ya milioni 17. Kwa hiyo utaona kwamba ongezeko ni kubwa. Na ongezeko hili ni kutokana na zile faida ambazo zinapatikana katika matumizi ya internet, kwa sababu sasa hiyo ndio teknolojia, dunia yote imebadilika kwenda huko. Lakini kama ulivyosema ya kwamba katika matumizi kama haya kuna ambao wamepokea kwa kutumia teknolojia ile kwa ajili ya faida, lakini kuna ambao wamepokea kwa matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo yale ni mapokeo. Lakini mapokeo haya yasiturudishe nyuma kusema kwamba sasa watu waanze kuwa na wasiwasi kwamba katika ukitumia mtandao ya internet utakutana na matatizo ya kiusalama. Kwa sababu tutakapofanya hivyo ina maana kwamba sisi kama Tanzania tutajichelewesha kuingia kuweza kuendelea kupata maendeleo, kwa sababu sasa hivi kila kitu kimebadilika, kila kitu kiko katika mtandao wa internet. Na hii ndio iliyotupelekea sisi kama mamlaka ya mawasiliano kuona kwamba tunahitaji kutoka mbele na kuweza kusaidia kuelimisha umma ya kwamba matumizi sahihi ya mitandao ya internet na mitandao ya kijamii ni ipi. Kwa sababu utakapotumia mitandao hiyo kwa usahihi, kwa maana kwamba ufuate ule utaratibu uliopo, na wewe ukijua kabisa kwamba hii ni teknolojia unaitumia, kwamba uwe makini, utaweza kwa kiasi kikubwa sana kuepuka kukutana na changamoto zozote zile za kiusalama katika matumizi haya.
Sheria ya makosa mtandao imejieleza wazi. Wakati inaingia wengi walikuwa wanaihofia, lakini baadaye ikakubalika kutumika, na sheria hiyo imeonekana kuwa na meno kwa baadhi ya watu, tunaweza nikasema, lakini wengi wao wameonekana bado kukiuka, hawaithamini hiyo sheria, lakini matusi mitandaoni yanaendelea. Mmegundua nini hasa mpaka sasa mnasema mnakuja na kampeni ya kuelimisha umma juu ya masuala ya matumizi ya mitandao?
Nashukuru sana. Unajua sheria siku zote ipo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tu kwamba zile taratibu zinafuatwa na yule ambaye atakosa anaweza kuchukuliwa hatua stahiki. Hiyo ndio sababu kubwa ya kuwekwa kwa sheria. Kwa hiyo tokea imekuja imeweza kweli kuwajibisha wale ambao wanakiuka matumizi haya ya mtandao. Lakini kuwepo kwa sheria sio sababu ya kusema kwamba uhalifu huo mtandaoni utapungua kabisa. Hapana. Kwanza tunaweza tukasema kwamba huo uhalifu umeongezeka na ikawa ni makosa, kwamba tunaona umeongezeka kutokana na kwamba sasa watu wengi wameweza kuchukuliwa hatua kutokana na kwamba sheria ipo na kuna makosa ambao wanayafanya. Lakini tunaweza tukasema kwamba makosa yameongezeka kwa sababu tunaona labda idadi kubwa ya watu wanatajwa kwamba wamehukumiwa kutokana na hiyo kesi, kumbe ni kwa sababu ya ufahamu kwamba kuna watu walikuwa wanafanya makosa, walikuwa wanamtendea mtu kosa, mtu alikuwa hajui kama lile ni kosa, lakini sasa kutokana na sheria kwamba ipo, mtu anagundua sasa kwamba hilo ni kosa, kwa hiyo anatumia utaratibu wa kuweza kutafuta haki yake.
Mm.
Sasa mamlaka baada ya kuona mamlaka, kitu kikubwa ambacho mamlaka ya mawasiliano Tanzania, kitu kikubwa ambacho iliona ni ongezeko kubwa la matatizo ya watu wanaotumia mitandao ya jamii, ya kwamba baada ya kugundua kwamba kuna kitengo hichi ndani ya TCRA, tumekuja kujikuta kwamba tunapokea taarifa za matukio mbalimbali kwa kasi sana.
Mm.
Kwa hiyo katika kutathmini yale matukio ambayo yamekuwa yanaletwa kwetu, tukaja kugundua kwamba tatizo kubwa ambalo linasababisha watu wanakutana na haya matatizo kwenye utumiaji huu wa mitandao ya kijamii ni kutokufuata utaratibu.
Mm.
Naweza nikakupa mfano. Watu wengi wanakuja wanapenda kutumia neno ya kwamba nimekuja akaunti yangu imekuwa hacked. Hacked ina maana ya kwamba umenyang'anywa umiliki wa akaunti ile.
Yeah. Yeah.
Lakini unapompeleka mtu taratibu na kumuuliza maswali, unakuja kugundua kwamba akaunti ile hakufungua yeye mwenyewe.
Mm.
Nimekuja mimi nataka kutumia mtandao. Tunaposema mitandao ya jamii ni kama Facebook, Twitter, Instagram, inaongezeka kila siku.
Mm.
Sasa unapoanza kumuuliza mtu akaunti yako ya Facebook, hebu nipe password yako, ilikuwa password yako ya mwanzo ilikuwa ipi?
Mm.
Sasa password yangu alioniwekea mwanzoni ilikuwa hii. Sasa alikuwekea nani?
Yeah. Mm.
Unajua nilitaka kufungua akaunti lakini nilikuwa sijui jinsi ya kufungua akaunti, nikaenda kumwomba mtu akanifungulia akaunti.
Yeah.
Kwa hiyo hilo kwanza ndio tumelikuta kwanza ni changamoto kubwa sana kwamba watu wanafunguliwa akaunti, anapofunguliwa ile akaunti ya Facebook, lile neno siri nakuwa nalijua mimi na wewe uliyenifungulia akaunti.
Mm. Mm.
Wewe ukiwa na sababu zako mwenyewe binafsi unaenda kubadilisha lile neno siri. Akaunti ni yangu, neno siri wewe umeshalibadilisha.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi sina tena umiliki wa akaunti ile.
Mm.
Na hii imetokea sana kwa watu ambao tunaweza tukaita watu mashuhuri kama hawa wana muziki, wanaoigiza kwenye filamu, wao ndio wamekuwa wakikuta wanapata tatizo hili, na hii imekuwa ni njia ya wahalifu wachache kujipatia pesa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akishafanya vile, anakuambia kwamba sasa ili upate akaunti yako, huyo ambaye ameihack anataka umlipe hela.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo imekuwa ni njia mojawapo ya kutafuta hela ambavyo sio halali.
Mm. Sio halali.
Yeah, lakini kingine ni watu kutokuelewa huu mfumo wa internet ukoje.
Mm.
Unajua ukinipiga picha, kwa zamani ulikuwa ukinipiga picha, kinachofuatia ni kwenda kuiosha ile picha na kuiweka kwenye album.
Mm.
Kwa hiyo kuweza kuimudu ile picha isisambae kwenda kwa watu wengi ni mimi na ile albamu yangu ambayo tulikuwa tunaweka picha zamani.
Mm. Mm.
Lakini siku hizi mtu anapiga picha anaiweka kwenye mtandao, labda kwenye akaunti yake ya Facebook au Instagram.
Mm.
Cha msingi ni mtu akumbuke kwamba punde unapoweka kitu chochote kwenye mtandao wa internet, huna umiliki tena na ile taarifa uliyoiweka.
Mm. Mm. Yeah.
Na kwa hiyo ukija kutaka kwamba labda ile taarifa itolewe, itachukua mlolongo mrefu sana na haitakuwa imefutika, kwa sababu mimi naweza nikaingia kwenye akaunti yako ya Facebook nikakuta umeweka picha yako na mimi nikaidownload ile picha.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninayo na mwingine anayo na mwingine anayo.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapenda kuja mbele na kuwaeleza watu kwamba watu wajaribu kujistiri, wakumbuke kwamba maisha haya ya kawaida na maisha kwenye internet yana tofauti kubwa.
Mm. Mm.
Maisha ya internet ni tofauti na maisha ya kawaida. Kwa hiyo watu wajisitiri, kwa sababu leo unafanya jambo huna habari ya kwamba lile jambo linaweza likakuletea matatizo miaka miwili mitatu ijayo.
Mm. Mm. Kuwepo kwa matukio haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo kuna kuvunjishiana heshima kwa kutukanana, kwa kuvujisha picha za siri ambazo pengine zilikuwa za faragha lakini watu wanaziona. Tunaweza tukasema kuna mifumo dhaifu ya kiusalama kwenye mitandao.
Hapana, hakuna mfumo dhaifu kwenye mtandao, kwa sababu mpaka ile picha ambayo labda imechukuliwa, ambayo kama unavyosema picha ambazo watu wamepigana faragha, ni wewe mwenyewe uchukue hatua ile ya kwenda kuichukua ile picha na kuiweka kwenye mtandao.
Mm. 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 Mm.
Unapoingiza ile picha kwenye mtandao, ule mtandao hauna nafasi ya kuweza kuichuja hii picha, kujua kwamba hii picha huyu mtu amevaa nguo au hii picha ametoa amevua nguo.
Mm.
Kwa hiyo ndio hapo tunaposema sana hili tatizo linatokea sana katika vijana wetu.
Mm.
Kwa hiyo wanapaswa waambiwe, yani waweze kufahamu ya kwamba sasa hivi wawe na faragha, waweze kuelewa kwamba hizi picha unapozipiga, kwa sababu picha yenyewe unapiga kwa kutumia labda simu.
Mm. Mm.
Ile simu bahati mbaya ikapotea, ile picha yako, si mtu anachukua ile simu anakuta na picha kama hizo anaamua kukudhalilisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe kwanza tuanze kwa kubadilisha utamaduni, tuwe na faragha.
Yeah. Mm.
Kwa nini kwanza uanze kupiga picha kama zile?
Mm.
Yeah, kwa hiyo sio tatizo kwamba mifumo ina tatizo, hapana. Tatizo liko kwetu sisi, tunapaswa kubadilisha utamaduni na kuweza kuelewa kwamba tumeingia kwenye teknolojia ambayo iko tofauti sana na maisha yetu ya kawaida.
Mm. Mm.
Ukiweka taarifa yote kwenye mitandao ya kijamii au kwenye internet, ukumbuke kwamba sasa ile taarifa inasambaa kwa kasi, sio kwa mtu mmoja wala wawili, ni kwa mamilioni ya pesa na ya watu, na sio kwa Tanzania tu peke yake, ni dunia Ni dunia nzima.
Mm. Yeah.
Sasa baada ya kuona tatizo hili, TCRA ikaja na hii kampeni ambayo itakuwa ni kampeni ya miezi 3 ambayo ilizinduliwa tarehe 17 mwezi wa 8, na ni kampeni kwa ajili ya watu wote, rika lote, wakubwa na wadogo, kwa sababu hata wakubwa tunapenda kama wazazi waweze kujifunza, waweze kuelewa changamoto zinazopatikana katika mitandao hii, ili nao waweze kuanza kuwalinda watoto, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna utamaduni, kila mtoto ana simu, kila mtoto ana laptop.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo tunataka pia wazazi waweze kuona.
Mm.
Na kampeni hii tutaenda kwenye vitumia mifumo hii hii ambayo ndo tumeiona matatizo yapo. Kwa hiyo hii kampeni taarifa hizi tutakuwa tunaziweka kwenye mfumo, kwenye mtandao wa Facebook, Twitter pamoja na Instagram, na tumefungua account ya kitengo chetu ambacho inaitwa TZSAT.
Mm. Mm. Mm.
TZ ni Tanzania na SAT ni kifupi cha jina la hichi kitengo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tutawafikia wananchi kwa kutumia mifumo hiyo hiyo ambayo tumeiona ina matatizo, na tutaweka taarifa katika hatua tatu tofauti ambazo zitamfanya kwanza mtu aweze kujifunza, aweze kuelewa internet ni nini, lakini pia tutamfanya mtu aweze kujifunza mifumo ya mitandao ya kijamii ikoje, njia sahihi za kufungua akaunti yako, neno la siri maana yake ni nini, unatakiwa ulitunze vipi.
Mm. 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 Mm.
Lakini tutagusa kidogo maeneo ya kwenye sheria, japokuwa sheria hii ya usalama mtandaoni, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA hatuna dhamana nayo. Ile ni sheria ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano na Uchukuzi.
Mm.
Lakini tumeona kabisa kwamba kuna mambo ambayo yanatokea wananchi hawajui kama anakosea.
Mm.
Kwa hiyo tutaigusia sheria kwa vipengele kwa kijuujuu ili mtu aweze kujua sheria ipo na akaitafute na akajifunze zaidi.
Mm. Mm.
Lakini pia tutatoa mwongozo kwa wazazi kuweza kuelewa kwamba wana jukumu la kufuatilia watoto wao na kuweza kuelewa watoto wao wanafanya nini katika hii mitandao, kwa sababu wazazi sasa hivi tumetokea tunakuwa tuko busy sana, hatuna nafasi na watoto wetu.
Mm.
Unamwachia mtoto nani simu, ameshafungua simu nani account kwenye Facebook, ameshaanza kutuma picha zake, kesho kesho kutwa unakuja kukuta mtoto amefanya vitu ambavyo vinaweza vikamletea madhara katika siku za baadaye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kampeni ambayo tutapitia mitandao hiyo, lakini tunakwenda kwenye vyombo vya habari, television kama tulivyokuja hapa, lakini pia tunakwenda kwenye redio na tunakaribisha watu waje sana pale ofisini kwetu, kwa sababu kuliko uende ukamtumie mtu baki akakufungulia account, tumetengeneza mpaka vipeperushi ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akapitia na akaweza akaelewa kwamba anawezaje akafungua account yake na akailinda ile account yake ili isitumike visivyo.
Yeah. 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 Mm. Mm. Yeah. Yeah. Matumizi salama ni yapi ya mtandao?
Yeah. Matumizi salama ya mtandao, tukianzia mfano hii mitandao ya kijamii, utakuta kabisa kwamba imekupa utaratibu wa kwamba unapofungua akaunti yako hakikisha umeweka vitu vifuatavyo.
Yeah. Mm.
Mfano, unapofungua akaunti hakikisha umeweka anwani ya barua pepe yako, hakikisha umeweka namba yako ya simu.
Mm. Mm. Mm.
Wanapofanya vile, usifikirie wamefanya tu vile kwa bahati mbaya, wanafanya vile kwamba wanajaribu kupunguza matatizo, mianya mingi ambayo ilikuwa inasababisha zamani watu kuibiwa hizi umiliki wa akaunti zao.
Yeah.
Kwa hiyo unapaswa ufuate huo utaratibu ya kwamba uzingatie kitu kinacholinda ile akaunti yako ni neno lako la siri.
Mm.
Neno la siri ni kama wewe unapokuwa na nyumba.
Mm.
Ukiwa na funguo, ule ufunguo unautunza wewe mwenyewe, una uhakika kwamba akitaka ingia mle ndani atatumia nguvu nyingi sana, labda avunje mlango, avunje madirisha ndio aingie.
Mm.
Lakini ukiwa na ufunguo ambao unaondoka tu unauacha pale juu ya meza, na maana mtu yote yule anaweza kaingia kwenye nyumba yako.
Mm.
Ni sawasawa na akaunti hizi. Hakikisha una neno la siri ambalo humpi wala uliweki mtu yote akaweza kalitumia, ili mtu asiweze kuingia kwenye ile akaunti yako.
Mm.
Lakini hakikisha unaweka vile vigezo vyote vinavyoulizwa.
Mm.
Umeulizwa namba ya simu, ina maana yake ya kwamba mtu yote akijaribu kubadilisha neno la siri kwenye akaunti yako, utatumiwa ujumbe kwenye simu yako kwamba kuna mtu anataka kubadilisha.
Yeah. Mm.
Je, ni wewe? Kama si wewe, sema. Kwa hiyo watazuia wale ambao wanataka kufanya uhalifu.
Mm. Mm.
Lakini kingine tunajaribu kuwaonyesha watu ya kwamba wanavyoweka hizi taarifa kwenye mitandao waweze kuelewa ya kwamba wanapoteza umiliki wa taarifa zile. Unapoweka taarifa yote kwenye mtandao, mtu yote yule anaweza akaichukua na akaifanyia visivyo sahihi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mtu hakikisha unaweka taarifa ambayo hata wewe ukikutana nayo utakuwa uko yani huru kuweza kusema kwamba hii picha ni yangu, hii taarifa ni mimi nimeiweka.
Yeah. Mm. Mm.
Ndio.
Kama TCRA sasa mnafikiri hii miezi mitatu ya kampeni inatosha kutokana na wimbi kubwa la ambalo lenye mwelekeo hasi kwenye matumizi ya mtandao kwa Tanzania?
Hatuwezi kusema kwamba inatosha au haitoshi, lakini ni kipindi ambacho tumekiweka na tumeweka mifumo ambayo inatusaidia kutathmini kwamba hii kampeni tunaofanya imeleta matunda gani.
Yeah.
Kwa sababu tuseme mfano kama tulivyosema, tumefungua account Facebook, tumefungua account Twitter na Instagram, tunaangalia je, ni watu wangapi wanahudhuria, wanaenda kwenye zile account zetu na kujifunza.
Yeah. Mm.
Lakini pia tumeweka kitu kama tunakiita shule mtandao, ambako tumeweka nafasi ambako mtu anasoma zile taarifa, alafu akifika mwisho kuna baadhi ya maswali anaulizwa, alafu anayajibu.
Yeah.
Akijibu tunampa tuzo ya picha. Kwa hiyo tutaangalia ni watu wangapi ambao wamepitia ile shule mtandao, wamejiuliza yale maswali yamewajibu. Na kingine tutajaribu kuangalia pia kasi ya wale ambao walikuwa wanakuja kutoa taarifa ya akaunti zao kuwa kwamba zimekuwa hacked inakwendaje. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu tumeona kwamba tuweke miezi mitatu ili tufanye tathmini na kuweza kuangalia, je, tuendelee hivi hivi au kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviboresha zaidi. Kwa hiyo ndio maana sio kampeni ambayo itaendelea mwaka mzima, tumeiweka kwa miezi mitatu ili tuweze kufanya tathmini na kuweza kuboresha zaidi.
Yeah. Yeah. Mmepanga kushirikiana na vyombo vingine vya habari kwa maana bloggers na kwa mfano Jamii Forum na bloggers nyingine, maanake hawa ni watu ambao wanakuwa na wadau wengi sana, wengi sana huwa wanafika kule kupata taarifa. Mmeangalia huko au mmeangalia kwa upande wa TV na radio pamoja na magazeti?
Hapana. Nashukuru sana.
Yeah.
Tumeangalia kote, tutakuwa na makubaliano ya maelewano na hizi blog zote ambazo tunaziita bloggers mashuhuri kama za kina nani Michuzi na kama hivyo ulivyosema Jamii Forum.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Lakini pia tumeingia mkataba na mtoa huduma ambako watu wakiingia kwenye mitandao, tuseme mfano Google, mtu anapokwenda Google akitaka kusearch kitu chochote, utakuta katika upande wa kulia tayari ile link ya kukuonyesha kwamba kuna taarifa kama hizi inafika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kwenda kwenye sehemu mbalimbali na pia zile tovuti, tuseme mfano kama tovuti ya TCRA, sasa tovuti ya hichi kitengo chetu cha TZSAT.
Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunasambaza zile taarifa kwa watu wengi sana katika mitandao mingi sana ili iweze kuwafikia watu kwa urahisi zaidi.
Yeah. Mm. Na nini sasa wito wenu kwa Watanzania?
Wito wetu kwa Tanzania, tunataka tu kusisitiza ya kwamba matumizi salama katika mitandao inawezekana.
Yeah.
Cha msingi tu ni kuhakikisha kwamba unakuwa makini, lakini unafuata zile taratibu ambazo zimewekwa na kueleza wananchi wa Tanzania kwamba maendeleo sasa yanapatikana kutokana na teknolojia.
Mm.
Teknolojia imebadilika, hakuna namna ambako sisi kama Tanzania tunaweza tukasema tujitoe, na tutakapojitoa ina maana kwamba tutashindwa kuweza kwenda na kasi ya mabadiliko katika nchi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tusaidiane kuelimishana.
Mm.
Wewe leo ukipata taarifa unamweleza na mwingine na mwingine, na tutajikuta wote tumepata taarifa zilizokuwa sahihi na kuweza kuondoa ili wimbi la matumizi mabaya ambalo limejitokeza.
Yeah. Mm.
Ni kubadilika tu, ni kuamua kubadilika.
Yeah. Yeah.